Substitution ambazo alizifanya mwalimu Hamdi wa Young Africans, wakitoka kina Mzize, lakini akitoka Pacome akiingizwa Musonda. Malalamiko yamekuwa pia katika upande huo. Hatim, uliona mabadiliko hayo aliweza kumlipa, na hata tumemsikia katika upande wa takwimu hapo Bwana Anwar amesema kabisa hapa Musonda huyu ambaye anacheza ligi na yule wa timu ya taifa ni kama vitu viwili tofauti,
Nikirudi kwenye msingi wa kile ambacho umeuliza kwamba mabadiliko amemlipa kwa 110%, mabadiliko hayakumlipa. Kwa sababu kama unafanya mabadiliko ya kushambulia na wewe ndo timu ya kwanza uwanjani, manake ili mabadiliko yatuambie sisi kwamba amekulipa, ni lazima alama tatu zije kwako. Binafsi sidhani kama ilikuwa ni mabadiliko sahihi. Siamini, sielewi ni kwa nini mtu kama Dube anamaliza ule mchezo. Nafikiri pengine ilibidi mtu kama Dube apumzishwe, then Mzize umweke kama namba 9, Pacome bado aendelee kuwa uwanjani upande mmoja, then umuongeze hata na Azizi pia, yani uwe na hiyo strength yote, kwa sababu kwenye mechi ambayo umeikamata namna ile, mimi nisinge mind kuwa na Azizi hata na Chama pengine na Pacome akawepo, then ukawa na Mzize kama namba 9. Sielewi kwa nini mtu kama Dube alimaliza ile mchezo. Na mimi nitasema kitu kimoja pengine kuhusu Dube ambacho labda watu inawezekana hawajakizingatia sana. Unajua Dube ufanisi wake anapokuwa ugenini ama Yanga wanapokuwa kwenye mechi za ugenini, unajua unakuwa unapungua sana. Msimu huu mabao yake yote ya ligi 7 akayafunga KMC pale. Yaani unapomweka kwenye mazingira ambayo
Mechi na Dodoma si alifunga pia?
mechi na Dodoma
Yes, mechi na Dodoma alifunga.
alifunga Mzize, akafunga Azizi, Pacome akaweka mawili.
Ehe.
Alifunga Clement Mzize, Aziz Ki na Prince Dube.
Hakufunga eh?
Dube si ndio
Dube alifunga moja,
Alifunga mangapi? Alifunga moja.
moja, si ile ya Yanga wameshinda 4?
alifunga na Dodoma, yes.
Eh, alifunga bao la 4.
Alifunga.
Kiufupi ni kwamba ufanisi wake kwa ujumla unapokuwa kwenye mazingira tofauti na KMC msimu huu umekuwa ni mdogo. Na pia mechi inapokuwa physical. Kwa sababu nasema hivyo hata nikirejea kwenye msimu wa 22-23 almost magoli 12 alifunga msimu ule, lakini mabao mawili aliyafunga kwenye viwanja ambavyo ni vya nje, ukitoa labda Mkapa pamoja na Chamazi kipindi kile. Kwa hiyo nafikiri kuna namna inabidi na yeye a step up, yani asiwe tu ni mchezaji wa kutegemea labda mechi ambazo zinaweza zikawa nyepesi wakati mwingine, yani inabidi kuwe kuna haiba ionyeshe. Unajua saa nyingine pia Dube mechi inapokuwa physical, akikutana na watu ambao wanafika kweli, ni kama kuna muda unamuona ana shy away, anapotea, yani hawi ni mtu ambaye anaonyesha kweli ule ukomavu kama namba 9. Kwa hiyo nafikiri mwisho wa siku mabadiliko hayakuwa sahihi, ilibidi pengine mtu kama Dube asiwe sehemu ya ule mchezo. Nafikiri pengine mpaka kipindi cha pili kinaendelea, mtu kama Mzize unamtaka awe uwanjani, kwa sababu kama kuna mtu ambaye unatamani nafasi muangukie sasa hivi ndani ya kikosi cha Yanga basi ni Mzize, kutokana na fomu ambayo yuko nayo. Kwa hiyo
lakini jana alidhibitiwa pia.
of course unaangalia na mazingira kwamba alidhibitiwa, lakini kiuhalisia yeye unamwona ni mtu ambaye at least ungemweka kama namba 9 pengine wasingepata goli labda Yanga, lakini kuna utofauti ambao labda mtu kama Mzize anakuonesha labda na mtu kama Dube. Dube unamwacha mpaka mwisho kama vile, then unahisi labda ningejaribu kwa Mzize kama namba 9 pengine kingetokea kitu tofauti. Kwa hiyo mabadiliko hayakumlipa, na kwa mtazamo wangu Dube inabidi a step up, hasa Yanga wanapokutana na mechi ambazo ni ngumu na za ugenini pia kwa ujumla. Ufanisi wake ukiulinganisha na mechi ambazo wanakuwa home Yanga umekuwa ni mdogo.